Baada ya matokeo ya jana kati ya timu ya CR Belouizdad na timu ya Al Ahly kuisha kwa sare tasa bila kufungana, inafanya kundi hili kuwa gumu zaidi baada ya klabu ya Al Ahly kuendelea kuwa na pointi 6, CR Belouizdad akiwa pale chini yake na pointi zake 5, Yanga namba 3 akiwa na pointi zake 5 na Medeama na pointi zake 4. Inafanya kundi hili kuwa gumu zaidi zaidi sana kwa yeyote anaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo fainali. Yanga kumwangalia hapa, anategemea sana mchezo wake kati yake na CR Belouizdad utakaochezwa hapa Tanzania, na inahitaji zaidi Yanga kufanya kila namna aweze kushinda kupata matokeo hapa nyumbani. Ikishindikana hapo, hali itakuwa ngumu zaidi katika mechi ya marudiano ambayo itakuwa ndio mechi ya mwisho kwake Yanga na timu ya Al Ahly ambao utachezwa kule Misri, na ni ngumu sana kwa timu zetu za Tanzania kupata matokeo pale Misri. Je, Yanga ataweza kutoboa kwenda robo fainali na ataweza kupata matokeo kwa CR Belouizdad na pale kwa Al Ahly ataenda kuchukua matokeo? Tupe maoni yako, unaonaje Yanga anaweza kutoboa kwenda robo fainali? Usiache kusubscribe na kuendelea kufuatilia chaneli hii hapa. Maoni yako ni muhimu zaidi.